Yeah.
Au vipi?
E bana, katika vitu ambavyo mimi vimekuwa vikinisumbua sumbua ni chorus ya Wife. Nisikilize ninavyoizungumza alafu nitaomba unirekebishe.
Ah.
Yeah.
Kuna sehemu ulichanganya miguu pale na mwanao Ngwea, mimi sijaelewa. Nitataka uniambie kwanza idea ilipatikana vipi, ila mimi nilikuwa nasema hivi.
Yeah.
Muda ukifika kila mmoja naye atahitaji wife.
Hiyo ni kipande cha pili.
Hicho ni kipande cha pili. Hicho ni tayari kwa hapo nisha.
Muda umeshafika nafikiri sasa nahitaji wife
Najua hiyo hicho ndio kipande cha
Wa kuishi
wa kuishi
kwanza, kuishi
nami.
naye.
nami warembo wako wengi.
Warembo wako wengi hata sijui yupi hasa anayefaa ye kuishi nami.
Hapo ndo hapo sasa ndo palikuwa pananichanganya.
Ngoja kwanza. Wewe unaimbaje je?
Mimi nikasema warembo wako wengi la sijui Daz yupi anayenifaa.
Ah, mistari yako hiyo. Alafu yenyewe inaimbwaje ile?
Hapo yenyewe
Warembo wako wengi hata sijui yupi hasa anayefaa.
hata anaifaa. Umeona sasa?
Hata sijui hasa yupi anaelewa kama wewe.
Wewe ulikuwa unaimbaje? Inawezekana.
Warembo wako wengi hata sijui yupi hasa anayefaa ye kuishi nami.
Yeah, kuishi nami. Hilo eneo lilikuwa lina, by the way inawezekana ndo tunawasanua wenetu baada ya miaka zaidi ya 21 kupita. Watu wengi hiyo chorus walikuwa wanaipiga zigzag.
Yeah.
Ilikuwaje siku ambayo unatulia na Alberto, kwa sababu watu wengi sana GMO anatuambia Ngwea alikuwa ni mtu wa kupunch in kwenye ngoma. Akikutana naye unaweza ukachapa naye akachapa hapo hapo. Lakini hiyo moment ya kutengeneza everlast hit kama ile kwenye game ilikuwaje?
Naweza kusema kwamba ni kwanza sisi tulikuwa tunajiita two players. Mimi na Ngwea tukikutana wachezaji wawili, au sio bwana?
Ndio.
Kwa hiyo yani katika tukikutana sisi lazima hapo mistari kwa kwenda mbele mpaka mtu tunaagana. Unajua ile lazima mwanangu anachana ma freestyle na mimi nachana mistari hivyo hivyo. Kwa hiyo yani katika vile siku hiyo mimi nilimwambia P takiwa kurekodi hata track moja, akaniambia track unafanya na nani? Nikamwambia nitafanya na Ngwea ambaye mimi namuelewa sana mwanangu, ana flow nzuri. Anambia asipo amtafute. Kweli mimi na ile track nikaibuka kule na mistari yangu, nikafika pale Kijitonyama nikamkuta mwanangu yupo ghetto. Oya vipi? Ah, fresh.
Hilo la Kenyama hilo.
Inakuwaje? Oya mwanangu inakuwaje? Ah, poa. Tukaingia zetu graveyard. Tap. Tukatulia. Tulia graveyard pale. Nikaanza kumwimbia, kumwambia bana track hii hapa hii. Inabidi tuzungumzie kama mtu, yani kwa sababu mtu anahitajika kuoa. Sio kuacha umalaya malaya au mambo ya kupita pita huku na huku, mtu aoe, awe na mwanamke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio track hii tunazungumzia mandhari yayo kwa mwanamke, tulie hivi, akubaliane na hali ya mtu jinsi alivyo hivi na hivi. Tumeongea tu vile, Ngwea hapo hapo akaichora ile verse. Nafikiri iliandikwa ile verse ndani ya dakika chache tu. Tukawa tumemaliza.
Alberto,
Alafu tulipomaliza tukaandika verse of the year.
yani baada ya kwamba Ngwea akaandika verse yake
Ambayo
Mimi nikaandika pale chini verse of the year.
of the year.
okay, I mean verse of the year ilikuwa ni ya nani?
Kwa hiyo nikamwambia ya Ngwea hiyo ndio mimi niliandika tu pale chini kwenye karatasi.
Ya Ngwea kwa? Okay.
Alafu sasa mimi nilikuwa tayari ninayo kichwani mashairi. Nikamwambia bwana poa, tomorrow tunaenda kwa P, poa poa mwanangu kesho. Kwa hiyo mimi nimemwachia, tumeandika tu pale, nimemwacha tu anaendelea na freestyle, mimi nikaondoka. Siku ya pili studio.
All right.
Kwenda studio nimeimba mimi nimemaliza, kaja yeye akafanya vile.
Hivi hamkuwa na beat wakati wewe unamwimbia hiyo?
Okay.
Sisi hatukuwa na beat.
Hebu ichape acapella hiyo verse of the year watu waijue ni ipi.
Ya Ngwea, ya Ngwea.
Yangu si unaikumbuka umesema?
Ngwea ishakuwa so mtani kashfa kibao sasa mimi lupo no.
Ishakuwa so mtani kashfa kibao, Ngwea ishaamua saa milupo no, nahitaji hani mwandani aendane nami kuanzia tabia mpaka vitu fulani, yani ikiwezekana pandisha ta majani ile swana boreka napokuwa nami, awe nakata viuno aliyefunzwa unyagoni, twapo kitandani mi anipe burudani na nipende mi kama mi p sio kisa eti mi msanii au labda naonekana sana kwenye TV, bali waku nishauri juu ya HIV, awe mwenye lipsi pana, na maana ndo moja vitu ambavyo vinanichanganya, na
Ndio. Kwenye TV HIV mwenye lipipana
Ah, akicheka na mwanya.
akicheka na mwanya sitokuwa na cha kufanya zaidi ya kumpenda sana. Yeah.
All right, that was the verse of the year.
Rest in peace, homie.
Of course, nini kilikufanya ukaitambua hiyo kama verse of the year?
Kwa sababu kwa mimi yani napenda, nilikuwa kipindi kile napenda sana kusikiliza rap na nini. Kwa hiyo kuna watu nilikuwa nasikiliza sana kwa mbele kwa kina Maze. Nasikiza wanavyo rap vile, alafu nikiangalia na Mnyamwezi na flow kama zile.
kama Maize.
Kwa hiyo yani nilimpigia salute nikamwambia bwana hii verse Mwaka huu sijui, Yaani sijui kama nitakutana na mwanangu ataweza kunichania verse ya aina hii hivi.
Verse ya mwaka hii. No, mastori ka hizi unajua tunazipataga Ijumaa tu kupitia Planet Bongo.
Ndio.
Yeah.
Sasa si ni heshima ya Bongo Flava. Daz Baba tunaye kutokea Daz Nundaz pale.
Yep. Kutoka Tanzania no, tunazungumza sasa hivi.
Mwanzoni kabisa Tanzanianos ndivyo, that's good.
Daz Nundaz mpaka Tanzania no naongea. Yeah.
Mwanzoni tunapiga stories hapa na pale, ukasema kwamba nyinyi ni wasanii ambao mlikuwa mnaimba uhalisia wa maisha. Yaani mpaka sasa hivi, si ndivyo?
Yeah, mpaka sasa. Yeah.
Nasikia ile barua na ilikuwa ni barua na ngoma gani ile? Ngoja ni check hapo kwenye notes zangu. Unajua kuna muda unaandaa notes eh.
Ndio, nondo
Mafaili.
Barua barua na Kamanda ni story ya kweli.
muhimu.
I wanna know kwenye group yenu nani ambaye alikuwa na story ya barua na Kamanda?
Ni story ya kweli, ni story ya kweli kwa jamii, kwa sababu kwenye jamii hayo mambo yanatokea kila siku. Umeona watu wanapeana talaka kila siku kwa sababu huyu hana kitu, wanaachana, ndoa za kweli, mapenzi ya kweli yanakuwa hamna kwa ajili ya pesa. Kwa hiyo sisi tulijaribu kuonyesha mfano na kukemea kwa kutumia barua ili kufikisha tu ujumbe kwenye jamii ijue yale mambo yale hayatakiwi ya kufanya vile. Kwa hiyo na kamanda, ukisikiza kama kamanda, watu yani kila nafsi itaonja umauti.
Alright. Sure.
Ya, hata wewe nani, hata ungekuwa kama nyumba utaanguka chini, na tutakufikia, tutasahau au tutakumbuka.
Yeah. Kabisa. Hivi ile Kamanda Daz ile ni nani alifikiria? Kwa sababu ile idea ili
Mimi sipendi, siwezi kuzungumzia hayo kuhusu nani au nani.
Everlasting song.
Hiyo ni Daz Nundaz. Nyimbo zote hizo ni Daz Nundaz walitunga. Ya, mimi naongelea nyimbo zangu ndo natunga mwenyewe kama hivi hadi sasa hivi.
Aha, kwa hiyo credit ya
Ukiongelea Tanzaniano pia utakuta tunatunga wote. Kwa hiyo siwezi kujiongelea mimi kwamba eti natunga nyimbo za Tanzaniano sasa hivi. Tunatunga wote. Mimi ninapokuwepo ujue kuna umoja, ujue kuna upendo. Yeah. Kwa hiyo kwenye upendo kuna umoja.
Aha.
Umoja, sanaa imegwi vipande vipande. Yeah. Sanaa ni kubwa, ina thamani yake, yani unajua sauti yako wewe ni thamani kubwa, hamna mwingine tena duniani. Yeah, wewe kujua hivyo.
Unajua kipindi cha kina Daz Baba, Daz Nundaz back in the days, aim kubwa ya muziki wao, kila nikisikiza ngoma zao, Barua, Wife, Kamanda na nyingine nyingi, sijui Maji ya Shingo, zilikuwa zimejikita sana kwenye masuala ya elimu. Yaani lazima mtaimba safi tu, lakini mtabaki kwenye kuelimisha jamii, kueducate.
Educating, yeah. Yeah.
Nini tofauti ya kipindi chenu na cha sasa hivi?
Yani kwa sasa mimi kwa muziki wangu mimi, kwa mimi kama mimi Daz Baba, Daz Mwalimu Tanzaniano, ya usio bwana. Mimi muziki wangu unaelimisha, una educate yani. Una communicate, yani unaunganisha kwa mawasiliano na nini, kama hivyo tunapopeana tano tayari tumecommunicate, au sio? Kwa hiyo muziki wangu mimi una uwezo wa kuunganisha, kuelimisha, kuburudisha pia kwa nyimbo zingine. Kwa hiyo kwa tofauti ya zamani na sasa hivi tumeongeza burudani, sasa hivi imekuwa nyingi sana kuliko matatizo.
Yeah.
Na kweli kutokana na maisha hayawezi kuwa kama zamani kila siku. Kuna errors zinabadilika. Kwa hiyo tumetoka kwenye analog tupo digital, tayari ni maeneo hatua hizo.
Yeah, sure.
Miongo kadhaa, 10, miaka 20 sasa hivi tunaongea iliyopita.
Miaka 20 na
Yeah, tukiongea miaka 25 iliyopita na maana kwamba mwaka 2000 nyuma kulikopo tunazungumzia mambo mengi ya analog.
Yeah.
2000 kuja juu kuna tunazungumzia digital. Sababu hata watu kama nilivyozungumza watu hii tuseme nini? YouTube imejulikana mwaka 2000 na ngapi? Sio 2005.
Na 8 na 7 hapo Na 5
Yeah. Ndio, lakini kuja kusambaa kwa kwetu sisi huku ndio miaka hiyo unayotaja kwamba unakuta ndio imekuja na wasanii hawa wapya. Ila wale sisi tulipotoka tulikuwa muziki tunauza kwa Muhindi. Yeah, ila sasa hivi tunauza Boomplay, utakuta ukienda Spotify.
Kama nakuelewa vizuri Daz Baba, mimi wewe nakuprefer kama mwanaharakati, mimi binafsi kwa namna ambavyo ninavyokuona.
Yeah, exactly.
Najua kuna watu wanakuchukulia kama msanii unawaburudisha sana, lakini mimi binafsi huwa nawachukulia Daz Nundaz kama wanaharakati.
Yeah, tupo kwenye harakati. Yeah, ukombozi lazima.
Unahisi mabadiliko ya teknolojia kwa sasa yameathiri namna vijana wanavyofikiria? Kwa sababu ninavyokuelewa ni kwamba tayari kuna namna watu wanaanza kufikiri tofauti na mlivyokuwa mkifikiri nyinyi, which ni sawa pia kutokana na mabadiliko, lakini wewe unaona kabisa kwamba hii ni sababu ya watu kuanza kuimba hivi.
Yeah. Hapana, yani sababu kubwa ni mziki kuwa biashara. Kwa hiyo tayari kuna riziki, kwa hiyo kila mtu anahitaji kufanya music.
Kwa hiyo mwingine atakuja bila kujua muziki una maadili gani, basi atakuja ataenda naye anapoenda. Na mwingine atakuja, yani kila mtu atakuja kwa staili yake, kwa sababu si biashara. Ishakuwa biashara hiyo, kila mtu anataka. Lakini mwanzo sisi tulikuwa tunaimbia kupenda, yani naupenda muziki.
Ni kweli.
Hata uchapwe kiboko lakini bado unaimba. Mzazi aseme wewe unafanya nini, lakini watu bado wanaimba.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuliupenda muziki tofauti na sasa hivi watu wanaimbia kwa sababu nitapata hela.
Kwenye
Ila wako sahihi lakini kuimbia kwa sababu kupata pesa.
Wako sahihi. Na kwa sababu ni ajira, tunazungumzia kwamba utofauti yani wa mwanzo na sasa hivi. Sisi tumeutengeneza muziki kuwa biashara. Kwa hiyo baada ya biashara na technology juu. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna muziki huu uliokuja sasa hivi. Kwa mfano kama Singeli, unakuta kuna muziki unaitwa Singeli.
Upo.
Au sio?
Naona.
Kwa hiyo ule muziki umezaliwa baada ya Bongo Flava kuwepo. Kwa hiyo ile Singeli ipo ndani ya Bongo Flava. Kwa hiyo muziki unaotuwakilisha sisi ni Bongo Flava. Ndio muziki uliotutoa kusema kwamba Tanzania labda tunajulikana Marekani, wapi, ni Bongo Flava. Bolingo sio yetu. Umeona?
Sasa hivi kuna movement leo mbona hapa?
Sisi ndio tumeleta yani hiyo chachu ya kuona bendi zote hapa tukazizima za Kikongo.
Ndio.
Ukakuta kwamba hapa sasa hivi tayari wakina JD wapo, kina AC, kina nani, tupo Daz Nundaz, watu wamesogea, muziki umeenda, wamekuja kina Diamond, kina Alikiba, kina Diamond, wamesogea, muziki
Ndio. Mbele.
Umeenda mbele.
umeenda mbele. Yani ndio hivyo, ndio ninachozungumzia mimi kwamba katika hizo ni revolution. Kwamba
Aha, sawa. Katika kuna ubaya wowote watu wa Singeli wakijimega kwenye Bongo Flava? Kwa sababu gani? Watu wa Singeli sasa hivi kama unaangalia movement yao kuna namna wanaitengeneza.
Sasa hiyo si kama wewe ni mtu tu unaamua kujiita mbwa, ndio hiyo utakuwa umeamua hivyo. Kwa sababu gani? Wewe upo huo muziki wa ukisema wajimege vipi yani?
Yani manake ni nini? Sumona hapa wanafanya Singeli na hawa wanafanya Bongo Flava, wanazitofautisha hizo culture kwamba sisi Bongo Flava kwa namna ambavyo mimi nipo katika hiyo minajili.
Kwani Bongo Flava ni nini? Bongo Flava ni flavor za kibongo.
Sawa. Mimi nishakuelewa.
Ladha za
Ladha za kibongo.
Nishakuelewa ladha za kutokea Tanzania hapa.
kibongo.
Sasa watu wanaofanya movement ya Singeli wameichukulia Bongo Flava kama aina ya uimbaji.
Ladha za kibongo za Kitanzania.
Naomba unielewe kakangu.
Sasa ndio umepotea.
Kama aina ya uimbaji, which means uimbaji wao sasa ule wa na hiyo na bakora na ladha wamechukua
Bana pua. Hao bana pua hao.
Wabana pua.
Singeli na bana pua tena.
Hao unawazungumzia ni wabana pua hao.
Hao ambao ndo wanachukuliwa kama Bongo Flava. Sasa Singeli sio nyinyi.
Lakini sio sisi.
Kwa hiyo Singeli sasa wamesema kwamba wao wanafanya tu movement yao inaitwa Singeli, sio Bongo Flava. Ndo wanaondoka hivyo.
Sijui mimi kwa sababu mimi sipo sana na kubishania, unajua unabishania nyumba wakati huna hata uwezo wa kununua tofali wewe sio. Mimi sijui kwa sababu sina haja ya kugundua kitu kwenye huu muziki.
Wa Singeli.
Kwa hiyo hizi
Sogelea mic. Hauna haja kugundua chochote kwenye Singeli.
Yaani ukizungumzia kusema kwamba ipo nje ya Bongo Flava, mimi nitakataa, najitoa. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu imezaliwa na muziki inaenda na muziki ya Bongo Flava, ni ladha za kibongo. Ukiniambia haipo, basi hiyo huko ilipo ipo wapi?
All right.